Mbaazi ni zao la kimkakati. Jiulize, kwa nini mbaazi ni zao la kimkakati? Kwa nini? Tunailima tu, tunaona mbaazi, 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 mbaazi. Mbaazi ni zao lenye thamani kubwa duniani, thamani kubwa duniani. Iangalieni historia ya mbaazi yenu, watu wa Babati. Mlifika mahala mbaazi ilifika hapa kilo moja 1800, 1900 mpaka 2000. Uongo? Tulifika mahala mbaazi ya Manyara, mbaazi ya Babati 1800, 1900. Leo kilo ya mbaazi bei gani? Shilingi ngapi? 700. Yaani dunia inasema Tanzania wekezeni kwenye kilimo, muondokane na umaskini, vijana wenu wawe na ajira, umaskini wa kipato uishe. Hawataki. Mungu ametupa ekari milioni 29 za kilimo kuanzia Januari mpaka Disemba. Wao wanalima 940,000. Hawataki kutumia ardhi. Na tukisema Januari mpaka Disemba, hiyo ndo ardhi ambayo inaruhusu kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu maji yapo huko, yapo. Hawataki. Sawa, hicho kidogo tunacholima tumevuna, tumepambana, mbaazi imefika 1800. Endeleza basi ifike 3000, 4000, kwa sababu duniani mbaazi inatakiwa. Hatuili Tanzania, mbaazi inayolimwa Tanzania haitumiki Tanzania, inasubiriwa nje. Pandisha bei basi. Wanaishusha, wanaishusha. Sijui mnanielewa watu wa Babati, sijui mnanielewa. Yaani dunia inasema Tanzania ili iendelee iwekeze angalau 10% kwenye kilimo. Sisi sasa hivi wako 4%, hata nusu hawajafika. Kwamba Mungu ameijalia Tanzania ekari milioni 29 za kilimo chenye tija, sisi wanashughulikia 940,000 ekari, hawajafika hata milioni 1. CCM sisi tunapambana wa Tanzania, tunalima, tunavuna, mbaazi inafika 1800, 2000, iongeze bei basi. Wanaishusha. CCM hao ambao tunaambizana tuwasusie, tuwaache, eti wataamka. Tukiwaacha eti wataamka hawa. CCM hii, labda kama kuna CCM nyingine duniani, sio hii iliyo tayari kuua kwa ajili ya kitongoji. Lau ukaiachia nchi nzima itambe, anasema eti watashtuka. Hawa kushtuka hawa. Leo aibu zile, inawezekana kama sio mbaazi alizeti zile. Hii kwa macho tu pengine alizeti. Leo nchi hii mahitaji ya mafuta ni tani 600,000 ndio mahitaji yetu ya mafuta. Tani 600,000 wa Tanzania tunahitaji. Tanzania tunazalisha mafuta tani 200,000. Alizeti ile itaoza pale, itapigwa na mvua, itaharibika, tunahangaika. Tuna uhaba wa mafuta tani 394,000. Mwanza inalima alizeti, Shinyanga inalima alizeti, Katavi inalima alizeti, Manyara inalima alizeti, Dodoma inalima alizeti, Singida wanalima alizeti, Tabora wanalima alizeti, Kigoma wanalima alizeti. Nchi hii alizeti kila mahala. Tuna uhaba wa mafuta, alizeti inaoza pale. Leo ni aibu, tunaagiza mafuta kutoka nje. Tunaagiza mafuta 394,000 kutoka nje. Tunashindwa kuanzisha viwanda. Alizeti ikakamuliwa, soko lipo, mahitaji yapo, ardhi ya kwetu, kila kitu cha wetu, maji ya kwetu ametupa Mungu. Sio sera za CCM. Kwa nini uwe tajiri wewe? We nani? Kuwa masikini tukutawale, kuwa dhaifu tukutawale. Sisi hii leo nenda Mang'ola Karatu hapo, nenda kaangalia malori yanayotoka Kenya yanayobeba kitunguu cha Mang'ola. Malori mengine yanapitia Ujiji, mengine yanakwenda Namanga, yanakwenda Kenya. Kitunguu cha Mang'ola. Angalia malori yanayoingia Tanzania kutoka Kenya kuja kuchukua parachichi la Tanzania, yanakwenda Kenya. Kenya inaenda kufanya nini? Kenya yanakwenda kufanya nini? Kenya kuna viwanda vinavyoongeza thamani parachichi, linakwenda linauzwa Ulaya. Kenya wana viwanda vinavyoongeza thamani kitunguu cha Tanzania, kinakwenda kuuzwa Ulaya. Viwanda vya Kenya vinazalisha ajira kwa Wakenya. Tanzania ujamaa na kujitegemea. Nyanya inayotoka Tanzania inapelekwa Kenya, inasafishwa, inawekwa kwenye boksi, inapelekwa Ulaya. Imetoka Kenya. Utajiri unatengenezwa kwa vijana wa Kenya. Niulize, ni lori ngapi za Tanzania zinakwenda kuchukua parachichi Kenya? Ngapi? Lori ngapi za Tanzania zinakwenda kuchukua alizeti Kenya kuileta Tanzania? Ngapi? Halafu tumekaa tunadhani tukiichekea CCM kuna siku malaika wa Bwana Roho Mtakatifu atawaingia CCM, watayafanya haya ambayo hayahitaji nguvu yoyote, hayahitaji nguvu, hayahitaji vikao, hayahitaji kibali cha Benki ya Dunia, hayahitaji kibali cha Mwingereza, hayahitaji kibali cha Marekani. Ardhi ya kwetu, maji ya kwetu, watu ni wa kwetu. Tunaacha, tunakwenda kukopa kununua ndege. Sisi na kuna watu wanaamini tukiwaacha wataamka.